Pamoja na wachambuzi wangu Baru Kimalo na Leonard Johnson. Tulionayo siku ya leo ni pamoja na uzinduzi wa jezi mpya ya Simba kuelekea mechi za kimataifa, na Yanga nao wameelekea kucheza mechi yao ya kimataifa ambayo itafanyika siku hiyo ya Jumapili. Ingine ni Man City, wao huko bado kesi yao inaendelea. Hayo yote tutayazungumza hapa hapa ndani ya UoI TV. Karibuni sana. Tunaanza na uzinduzi wa jezi mpya ya Simba. Jana wamezindua jezi yao mpya kuelekea michuano yao ya kimataifa. Badru Kimaro, unazungumziaje hizi jezi zao za Simba?
Ni mwendelezo wa hivi vilabu ambavyo vinashiriki kwenye ligi hizi kubwa za Afrika. Ukiangalia Young Africans ambao wanashiriki shirikisho, wao walizindua jezi zao na zilifana kwa upande wa mashabiki, kila mshabiki anavutia upande wake. Lakini unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wamebase kwenye kuitambulisha au kuendeleza kile ambacho mama alikianzisha kwenye ile tour. Lakini leo unaona wana Simba na jezi wanaendelea kudhaminiwa na Visit Tanzania. Ukisema Visit Tanzania it means bado uko kwenye, tunasemaga unaita kwenye unasema self, yani unachokipenda ni kile cha kwenu, yani unakipenda kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo Simba walichokiona ni kubezi hapa nyumbani, kubezi na vitu ambavyo bado viko nyumbani. Kwa hiyo mimi sioni ni kitu kibaya, japo jezi zao bado zinaonekana nzuri kwa upande wao, kila mtu anakiona kitu kwa upande wake. Lakini kuzindua jezi kwa muda huu ni vizuri, bado wanaenda kwenye mashindano makubwa, lazima wawe na jezi ambayo inaweza kutambulisha ile timu. Na Simba imezoeleka kwenye misimu ambayo ilikuwa ikiongoza, ilikuwa inaonyesha nini ilichokuwa nacho, kwa bado wanaendelea kuisifu nchi bora ya Tanzania.
Tuliona wamezindua jezi lakini mashabiki wao wataanza kuzinunua kuanzia tarehe 15 mwezi huu. Huoni kama ni wamewacheleweshea mashabiki?
Hapana, kila timu ina system yake. Wameangalia kwamba ni muda gani product zitakuwa wingi, zitakuwa nyingi. Tukikumbuka walicheleweshea jezi za msimu huu, ukiangalia kulikuwa kuna vurugu nyingi sana kuipata jezi ya Simba, lakini leo wamepewa extens ya huu muda ili wao wajipange kwenye kwenda kuinunua jezi ya Simba. Wao wenzao walishataja bei mahusika ambayo jezi yao itauzwa, ndipo wakaenda wakatoa jezi, lakini wao wakaja na plan B, wametoa jezi, wameziona, then wamewapa muda mashabiki wao kuzivaa na kuzinunua zile jezi. Wametoa muda huo mpaka tarehe 14, 15 kuona huu muda wote wana Simba wanajipanga vipi.
15. Kuelekea hizi michuano ya kimataifa wamezindua jezi timu zote zinazowakilisha Tanzania, Yanga na Simba wanaelekea sasa kwenye hii michuano. Hivi vikosi vyao unavitazamaje, Leonard?
Kwa upande wa Simba Sports Club naweza nikazungumza kwamba ni timu ambayo tayari imeshajiwekea hazina ya uzoefu katika mashindano hayo kuanzia 2018, 19, 20. Kwa hiyo sioni tatizo lolote ambalo linaweza likawafesi Simba Sports Club kwa sababu ukifuatia kuwa tayari kikosi chao kimeshajitafuta, wako vizuri. Pale unakuja kumwona mzoefu kabisa kutoka klabu ya TP Mazembe, Jean Baleke. Yule ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo kwa namna yoyote ile kwenye nafasi kubwa na nafasi ndogo. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaamini kwenye utoaji wa assist, haamini kwenye kufunga. Ndio maana timu ya Simba inakuwa inapata matokeo makubwa zaidi ukilinganisha na timu yoyote Tanzania, kwa sababu wachezaji wana falsafa zao wenyewe kama wenyewe ndani ya vichwa vyao, tofauti na zile falsafa ambazo tumezoea kwa makocha. Kwa hiyo Simba Sports Club tukiangalia kwenye ile kundi, priority kubwa tunazitoa kwa Simba Sports Club na Raja Casablanca, kwa sababu tumekuja kuangalia trending zao za matokeo hasa kwenye mashindano makubwa, wako vizuri. Raja Casablanca yule tunaweza tukamuona kwenye ile kundi, tunaweza tukamuita mfalme kwa sababu tayari amezoea na tayari kihistoria ameshawahi kuchukua klabu bingwa, lakini pia Simba Sports Club hajawahi kuchukua, lakini ni moja kati ya timu ambazo ni tishio sasa Afrika. Timu yoyote ukisikia kwamba amepangwa na Simba Sports Club ya Tanzania, kidogo lazima Pressure kwa sababu kuna wachezaji ambao tayari wana uzoefu. Pape Ousmane Sakho utakuja kumwangalia pale, General Moses Phil, Chama Clatous na Jean Baleke. Hao ni wachezaji ambao tayari wanakuja kukitambulisha kikosi cha Simba kuwa ni kikosi cha namna gani.
Na Yanga wao kikosi chao wameshakionyesha pale kwamba ndo wanachoenda nacho. Unaona ni faida gani wanapata? Ukiangalia kwenye ligi kuu wao wanaongoza na muunganiko wao sasa hivi wameshajitafuta, wapo sawa pale. Unakionaje na chenyewe kikosi chao?
Young Africans ndani ya miaka 6 ni msimu wa tatu wakiingia kwenye hatua za makundi. Mara ya mwisho 2018 faulu ilipigwa na Mganda, alikuwa ni nani huyu Mganda ambaye alipiga faulu kule Burkina Faso, alikuwa ni PS Machine Patrick Sibomana. Ni mara ya mwisho ambao Yanga walifanikiwa kwenda hatua ya makundi, lakini right now Yanga wako vizuri kwa sababu ukiangalia pia nao usajili wao unajitosheleza zaidi kabisa aknifu. Utamwangalia Stephane Aziz Ki, watu ambao tayari wamezoea pressure la mashabiki. Unajua sifa moja ya wachezaji ambao wanaweza kushindana mashindano makubwa, lazima wawe na uwezo wa kupressurize, yani kupokea zile pressure za mashabiki katika viwanja vikubwa vikubwa. Kwa hiyo ukimwona Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, lakini wakina Kennedy Musonda ni wachezaji ambao tayari wana uwezo wa kupokea zile hamasa au ile pressure la mashabiki. Kwa Young Africans tayari ipo vizuri na kiukweli sina shaka nayo, siwezi nikasema kwamba, lakini ukilinganisha kwamba kundi lenyewe lilopo ni kundi kubwa, baada ya kutoka sasa kule Tunisia wanarudi tena, na ni wakati ambao Yanga tayari kisaikolojia watajengeka, au Nasri Nabi ana muda sasa wa kuwajenga ili wajue kwamba tulikotoka tunarudi tena.
Lakini nikiongezea ambapo amesema mwenzangu, hizi timu mbili ni giant team kwa Tanzania, lakini East Africa bado ni giant team vile vile. Lakini unaona kila mtu amesha prove vikosi ambavyo wachezaji ambao wameongezewa kwenye dirisha dogo wamesha prove kwa makocha wao kwamba wana nini. Ukimwona Jean Baleke kwenye mechi tatu za ligi yeye ana magoli mawili, lakini ukiangalia nafasi ambazo bado zina creativity, zina ufundi ndani yake ziko nyingi sana. Nimefurahi sana ningemsikia mwenzangu anakuambia Clatous ni mtu wa philosophy za kutoa pasi kuliko kushinda. Anashinda pale ambapo timu inahitaji ushindi kwa ulazima sana, lakini ni mtu ambaye anajua. Lakini uongezeko wa sawa dogo inapelekea Simba kuwa na muunganiko mzuri. Lakini ukiacha hapo, nikirudi kwa Young Africans, kuna vijana ambao wameongezwa. Nimemwona mshambuliaji wao Kinda kutoka Yanga B, naye yupo kwenye kikosi kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Hii inaonyesha ni sura mpya au ni Fiston mpya ambaye wa Kitanzania wanazidi Young African kumuunganisha. Kwa hiyo ni vikosi ambavyo mimi bado navipa nafasi kwa vyote viwili. Ukiangalia grupu la Yanga nampa nafasi moja kwa moja, ataongoza ile kundi, lakini nikimwangalia Simba bado ana wakati mgumu, japo ni kikosi ambacho kina watu wengi ambao wanaweza kuamua.
Wote hawa wanaanzia ugenini. Simba na Yanga wote hawa ni timu ambazo zinaanzia ugenini ndipo zije kwenye ardhi yao ya Tanzania. Huoni kwamba ni changamoto watakaoenda kukutana nayo?
Kwanza kuanzia ugenini ni heshima kwa vilabu, inaonyesha kwamba ni kilabu gani kina ukubwa gani. Mtu kuanzia nje ni itimizi wewe ni giant kwenye mashindano, una nguvu sasa ya kuanzia kwao na ukaja kumalizia kwenu. Inaonyesha ni ukubwa wa namna gani ambao kikosi uko nao. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuanzia kwao ugenini italeta tabu sana. Walishawahi kufanya hivyo na wakaendelea na process nyingine. Kwenda kuanzia ugenini ni priority ya kwanza, na wasifu kuonekana kwamba moja ya giant teams zinaenda kuanzia ugenini. Lakini kitu ambacho Robertinho pamoja na Nabi wanachotaka kukifanya au wanachopaswa kukifanya ni kwenda kulinda either suluhu au ushindi. Kwa hiyo mimi bado nawapa kongole sana, sina mashaka na timu zote mbili.
Tukiachana na jambo hilo, mtazamaji wa UoI TV, Lakini pia tuna timu hii ya Man City bado vuguvugu linaendelea kulinganisha na matukio yanapoendelea kufuatana. Ili jambo mnaliongeleaje wachambuzi wangu? Maana imekuwa tu Man City, Man City.
Man City wana kama kamgogoro bado kwenye uongozi wao. Ukiangalia Man City imekuwa ni timu ambayo imesumbua kwa misimu kadhaa hapo nyuma, imewaongoza watu kwa msimu kadhaa hapo nyuma, lakini unaona timu kama Man City, the giant team, wanaonekana kama wanakwepa kodi za nchi, wanaonekana kama mapato ambayo wanayapata na mapato ambayo wanapeleka kwenye serikali ni mawili tofauti. Sasa unajiuliza ni namna gani ambavyo hivyo vitu vinatokea, nini hasa kinaendelea. Waarabu waliichukua ile timu wakaiweka mikononi kwao, palikuwa hamna shida yoyote. Nini hasa ambayo inatokea? Unajua kwenye hizi timu kunakuwa na viongozi ambao wako makini sana, lakini tunasemaga kuna vidudu dudu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinaharibu hii timu. Man City ni giant team, inajulikana kwa ukubwa wake, kwa investment ambao bado anazidi kuifanya. Haiwezi ikawa kwenye migogoro midogo midogo hivi ikawa bado ina vitu vingi. Lakini licha ya hapo, kutetereka kwa Man City ndio furaha ya Arsenal.
Lakini kuongezea kwamba unajua sheria za huko kwa wenzetu hasa Uingereza ni tofauti na huku kwetu. Yaani wao sheria zao kubwa huwa wanahitaji matumizi ya fedha au ya kiuchumi yatoke ndani ya klabu, sio kwa mdhamini mkuu. Na kama hizi sheria zingeendelea kuwepo mpaka huku kwetu, I say hizi klabu kubwa sijui ingekuwaje. Kwa hiyo hii kesi ya Man City imeendelea kuwatafuna toka 2019 mpaka leo imekuja kupamba moto. Ndio maana Pep Guardiola amezungumza kwamba kama Man City watakutwa na hatia, atajiondoa, kwa sababu pengine watakuwa kwenye hatihati kwamba be banned, wanaweza wakafungiwa ligi kuu, lakini pia wanaweza wakashushwa kwenye pointi kadhaa. Kwa hiyo ni sheria ambazo tayari Uingereza wanazo kwamba unatakiwa matumizi yatoke kwenye klabu na sio kwa mdhamini. Lakini pia Man City wamekuwa na kaida fulani ya kuwa yale mapato mwishoni mwa msimu hayaendi kama wanayoyapata, yaani kunakuwa kuna nyuma ya pazia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinawatafuna mpaka leo. Kwa hiyo tungoje tusubiri nini kitaamuliwa na nini ambacho kitaenda kutokea.
Lakini mimi naweza ngaongezea hapo, zinaweza tu zikawa ni tetesi za namna fulani, sisi kama Man City mnataka mtutoe kwenye reli, lakini tunachowaaminisha mashabiki wetu, mimi kwa sasa inabidi tu niitetee Man City. Unajua tuna undugu. Kwa hiyo yani ni klabu ambayo tayari imeshaingia kwenye dosari hiyo. Tusubiri hekima za shirikisho la mpira pale Uingereza, nini ambalo tutaamua. Kama nyundo itawashukia, sisi wana Arsenal tunasema alhamdulillah.
Asa mbona huyu jamaa aeleweki? Mara ni Man City, mara ni Arsenal.
Sisi kama Arsenal tunasema alhamdulillah.
Tusubiri hekima za wamiliki na au wanaosimamia ligi ya huko. Tunaweka nukta kwa dakika chache. Tutaenda break fupi, alafu tukirudi tutaendelea na yaliyojiri mitandaoni. Upo nami Eunice Yaule pamoja na Badru Kimaro na Leonard Johnson. Tumerejea tena mtazamaji wa Sport Corner. Muda uliopita tulikuwa na wachambuzi Badru Kimaro pamoja na Leonard Johnson. Na sasa tutaenda kuangalia yaliyojiri Mitandaoni tutakuwa naye Abdalla Musa.
Mtazamaji wa Sport Corner naye kupitisha kwenye yaliyojiri mtandaoni ni mshambuliaji wako namba 9 mgongoni Abdallah Musa, ambapo kubwa zaidi leo hii ni kuhusiana na takwimu ambazo TFF wamezitoa kuhusu magolikipa wenye clean sheet nyingi zaidi kwenye NBC Premier League, ambapo namba 1 ni golikipa wa Young Africans Djigui Diarra akiwa na clean sheet 13. Namba 2 golikipa wa Simba Sports Club Aishi Manula akiwa na clean sheet 11. Baada ya posti hiyo ya TFF, msemaji wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa kushiriki katika shughuli za kimichezo kwa miaka miwili, Haji Sunday Manara akiweza kutolea uvivu swala la takwimu hizo na kuandika yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Please, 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 acheni kucook namba, mnaharibu sana ndugu zangu. Mnaweza kutuambia hizo clean sheet 11 akazitoa amezipata wapi na game zipi? Sio lazima kupika pika statistics. Bado mmehesabu hadi game aliyocheza dakika chini ya 45? Leo mmemwongezea nyingine, najiondolea uhalali wa kuaminika kwa hizo data zenu. Mnazosahau AZAMTV wanatuonyesha mechi zote hizo na takwimu tunazo. Hope mtafuta hii posti yenu na kuweka statistics za kweli, otherwise mtaonekana mmeandaa jambo kwa interest zenu. NB au kama vipi, mpeni clean sheet 100, mpeni clean sheet 100 mfurahinyie. Timu nzima ina clean sheet 10 ila kipa wao anazo 11. Mwisho akimalizia na emoji 3 akionyesha kufurahi. Na katika yaliyojiri mitandaoni namaliza hivyo, huku nikikumbusha mdau wa mchezo kuendelea kufuatilia Sports Corner kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Muda ni ule ule saa 4 kamili ya asubuhi. Asante.
Asante sana Abdalla Musa kwa kutupatia yale ambayo yamejiri mitandaoni. Mtazamaji, kama unaendelea kufuatilia, endelea kusubscribe channel yetu ya UoI TV. Na sasa tunaenda kuangalia tetesi mbalimbali za usajili ambazo tunaendelea kuziona huko. Watu mbalimbali wameendelea kusajiliwa. Je, yeye Bakari Faisali anatuambia nini katika tetesi za usajili?
Karibu mdau wa UoI TV Sport Corner, ambapo leo tunakusogezea tetesi za sajili mbalimbali za wachezaji barani Ulaya. Tukianza na legend wa soka duniani Ronaldinho Gaucho anasema kwamba kijana wake wa kiume mwenye umri wa miaka 17 anatarajia kujiunga na klabu ya FC Barcelona. Kijana huyo ambaye anajulikana kwa jina la Joe Mendes anatarajia kujiunga na wababe hao muda mfupi tu baada ya kukamilika kwa majaribio yake. Tuelekee kule jijini Liverpool ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Liverpool bado ina uhitaji wa mshambuliaji wao raia wa Brazil Roberto Firmino. Mazungumzo baina ya pande mbili yanaendelea kwa ajili ya kuongeza mkataba wake. Tukisalia hapo hapo mjini Liverpool, pia tunaarifiwa kwamba majogoo hao bado hawajafikia mwafaka na kiungo wao Naby Keita, ambapo hamna mazungumzo yoyote mpaka sasa baina ya pande mbili, ambapo huenda ikapelekea Keita kuondoka kama mchezaji huru. Niliyekusogezea tetesi hizi kwa siku hii ya leo ni mimi Beki Kitasa Bakari Faisal. Bye bye.
Hayo ni baadhi ya mambo yanayoendelea pamoja na tetesi mbalimbali za sajili zilizofanyika. Bakari Faisali yeye anatuhitimishia kipindi chetu. Ulikuwa nami Eunice Haule pamoja na wachambuzi wako Badru Kimalo na Leonard Johnson. Nyuma ya kamera alikuwa Jovin Mochela na fundi mitambo ni Elizabeth Newa. Asanteni na karibuni kwa vipindi vingine vinavyoendelea. UoI TV tunasema tulonge kidigitali.